Baada ya watoto kuteketeza ama baada ya moto kuteketeza mali ya thamani ya shilingi milioni 3. Wafanyabiashara hao wanailaumu serikali ya kaunti ya Nakuru kwa kutokuwa na idara ya zima moto katika eneo hilo.
Yeah. Oh, ile ilianza hapa, ilianza hapa. Tumekuwa sub county mpya, tumekuwa constituency mpya, sasa tuko municipality. Municipality gani haina zimamoto? Wacha walete hata kama ni ile ndogo. Ile ndogo ikaange hapa, sababu kila saa tunakimbia tunaomba. In fact wangeleta hata hizi za local ndo zinatusaidia, za local business people, walete ile ndogo ikae hapa Gilgil. Na nafikiri sasa hiyo si kuomba, sababu tumeanza msimu mpya, wacha ikuwe priority, sababu hauwezi kuwa unatoa hii pesa miaka 15 na hawapati kuona sababu ya kutoa hiyo pesa. Na hawa wanabiashara, ile capital imeungua hapa, hata sijui watasaidika aje, sababu si kidogo. Ukiangalia hapa ile furniture ilikuwa hapa, maseremala wako na viti za nguvu, wamefanyia mashule. Hata sisi tukifanya vitu zetu za mashule wengine wanatushonea. Ile capital imeungua hapa si kidogo. Kwa hivyo tutatarajia kwamba county government, sababu ndio iko na jukumu ya disaster management, watachukua nafasi hii warekebishe hii gap ambayo imekuwa hapa. Lakini pia wanajeshi wetu, sababu mimi ninawatetea sana, sababu wametusaidia mambo mengine, lakini kitu ingine kama hii bureaucracy, niliongea na commandant wa NYS jana, saa ingine iharakishwe, sababu moto haungojei ati sijui isainiwe na nani. Moto haungojei. Moto ikitokea kwanza tuzime, wacha wakaregularize baadaye, sababu it is not waiting. Kama hii moto ingezimiwa kibanda cha pili pale, haingekuwa imeleta haya madhara yote.
Wengine tuko na maloni kwa bank, hatujui vile itakavyokuwa. Wazima moto Gilgil, in fact wako chini mbaya sana. Ni kwa nini nimesema wako chini? Ni kwa sababu sioni vile moto inaweza waka hiyo kiasi na tu hatuna mtu wa kuweza kutuokoa. Kwa hivyo ningeomba wakati mwingine tuwe na vile tutakavyosaidiwa, kwa sababu tumechaguana na tuko na serikali nzuri ambayo inaweza kutusaidia.
Tunashindwa hii moto ni mtu alichoma au ni nini? Juu hakuna mtu anakaa hapa na hakuna mtu anapikia hapa juu. Hii inaonekana ni mtu alichoma ndio aharibu ration ya hiyo watu. Mimi Kenya ningeomba wa Kenya wakuwe na roho ya utu. Hao watu waona chochote, watoto yao watakula nini? Watasoma na nini? Serikali isaidie, iingilie hiyo maneno, isaidie watu ndio hiyo nyumba zao ione chakula.
Na mtazamaji, na kwenye makala ya